Kwa majina anaitwa Dominic Bayo, mkazi wa kijiji cha Eri, kitongoji cha Kwamu. Zoezi hili leo ni siku ya 6 na kila siku tumekuja tukiwatumia vijana wetu kuzama kwenye maji na wengine kufanya uchunguzi hata pembezoni mwa mto, na mpaka kesho tutaendelea kuwepo na wananchi wote kesho watakuwepo, kwa sababu kwa sasa hivi toka juzi, jana na leo tumefanya kwa zamu baadhi ya kanda. Kwa ujumla mto unavyoonekana, maji ni mengi sana na yanapita kwenye miamba, na kuna mahali unakuta maji yamepita chini ya miamba kwa umbali wa zaidi ya kilomita 1. Usikii wala hata sauti ya maji yako chini sana. Kwa hiyo tuna hofu inawezekana kama mtoto ameingizwa chini ya miamba, kwa kweli uwezekano wa kumpata bado ni changamoto.
Kwa majina naitwa Elias Edward, ni mkazi wa Kwamu. Hili tukio limetokea nahisi leo ni siku ya 6 kwenye kutafuta huyu mtoto. Kikwazo kikubwa ni kwamba kuna sehemu kama kilomita 1 au zaidi maji yamepita chini ya miamba, ambapo kwa juu maji hayaonekani na haijulikani kama huyo mtoto je amezamia huko ama la. Na vitendea kazi havipo ambavyo tungeweza kutumia kwamba kumtafuta huyo mtoto zaidi ya vijana ambao ni wazoefu walishuka ndani ya maji na kuja kumtafuta. So tumejitahidi kwa kadri tuwezavyo na tumemkosa, ila bado zoezi linaendelea na leo ni siku ya 6.
Mimi naitwa Tito Herman, mwenyekiti wa kitongoji cha Kwam. Tukio hii imetokeza mnamo siku ya tarehe 16 muda wa saa 11 jioni. Baada ya sisi tulikuwa tunatoka kwenye msiba, mtoto fulani aliyefariki, tunatoka huko. Baada ya kusikia tukakimbia kutoka kule tukaja huku, na kijiografia mto huu na inaonyesha kwamba ni sehemu hatari. Tulipohangaika kutafuta, na leo ni siku ya 6 hajaonekana mtu, na ushirikiano wa watu kutoka ngazi ya juu, polisi naye tumeshirikiana, na tumeshirikiana na jeshi la zimamoto, tumeshirikiana kwa kadri tulivyo mpaka leo hii ni siku ya 6 na haikuonekana chochote mpaka sasa hivi tulipo. Na kijiografia mto huu una maporomoko makubwa na miamba ya mawe, na inaonyesha kwamba ni kijiografia ni sehemu ngumu sana na ni hatarishi.